Wasake wa TBC.
Na kutoka Mbeya tuelekee sasa jijini Mwanza. Kaya 300 zimeunganishwa katika mfumo wa maji taka katika kata za Kitangiri na Kirumba jijini Mwanza, hivyo kupunguza tatizo la kutiririsha maji taka kutoka kwenye makazi ya watu kwenda ziwa Victoria. Kata hizo zimeunganishwa katika mradi uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 ambao umetekelezwa na serikali kupitia awamu ya pili ya mradi wa kuhifadhi mazingira ya ziwa Victoria LVEMP 2. Reginald Ndesika anaarifu zaidi.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya lita milioni 100 za maji taka zinatiririshwa kila siku kutoka katika makazi ya watu pamoja na viwandani jijini Mwanza kwenda katika ziwa Victoria na hivyo kuchangia katika uchafuzi wa mazingira ya ziwa hilo. Kiasi hicho kikubwa cha maji taka yanayoingia katika ziwa Victoria kila siku kutoka katika makazi ya watu na viwandani jijini Mwanza tayari kimeathiri uhai wa viumbe vya majini pamoja na ustawi wa zaidi ya watu milioni 10 nchini wanaolitegemea ziwa hilo kiuchumi na kijamii. Sababu kuu ya jiji la Mwanza kuwa miongoni mwa miji inayochangia uchafuzi wa mazingira ya ziwa Victoria ni kutokana na mtandao wa huduma ya maji taka kuwafikia 6% na kuwaacha 94% wakitiririsha maji taka kwenda katika ziwa hilo. Kiwango hicho cha 6% kimefikiwa baada ya awamu ya pili ya mradi wa kuhifadhi mazingira ya ziwa Victoria LVEMP 2 kufadhili mradi wa kuunganisha kaya katika mfumo wa maji taka.
Na ukiangalia sasa hivi mradi huu kukamilika umeongeza kilomita 8 za mtandao. Lakini ukija kwenye population, maana ya kuangalia watu sasa wanaohudumiwa na mtandao, tuko 6%. Tuko 6%. Kabla ya huu mfumo hatujaunga hao wateja, tulikuwa tuko kwenye 5% na point.
Mradi huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 tayari umewezesha kaya 300 kuunganishwa katika mfumo wa maji taka katika kata za Kirumba na Kitangiri jijini Mwanza.
Na ukiangalia kwa ujumla mpaka sasa hivi wateja wa 300 washaunganishwa, na sasa hivi ukipita kwenye mazingira yale unaona mazingira tofauti, kwa sababu kabla ya hapo kulikuwa na utiririshaji mkubwa wa maji taka.
Mradi huo umechangia kubadili taswira ya mazingira katika kata za Kirumba na Kitangiri ambazo wakazi wake walikuwa kinara wa utiririshaji wa maji taka kwenda katika ziwa Victoria.
Kwa ikawa ni shida, mara faini mara nini. Kwa baada ya mradi huu kuja wakatuunganishia system kwamba maji yote safi na taka yanaenda sehemu moja, ilitusaidia sana kwa kweli. Maji yote yanaenda sehemu moja, kwa kweli tumeshukuru na tunatamani ni huduma nzuri.
Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kutuona. Pia tunamshukuru Mungu kwa maana tuliteseka sana, yani tunawashukuru sana hata ufadhili kuguswa na sisi wakaja kutusaidia. Yani tunashukuru mno.
La kwanza ambalo lilikuwa linatuumiza, mahali gani tutamwaga yale maji machafu. Mbili, gharama za kunyonya maji taka. Lakini leo hii kweli tunashukuru sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mitaa ile mikubwa ilikuwa ikitiririsha maji, kwa hakika sasa hivi wengi wao wameunga, yamebakia kaya chache chache.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.